Neno letu la leo, kwa kuwa Bwana ameleta hili neno asubuhi ya leo, amenipanipa maandiko tu, ila ninajua ambacho Bwana amelenga. Twende kwenye kitabu cha Waebrania
4:1-5 Waebrania inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa hapo hawataingia rahani mwangu.
Haleluya.
Amen.
Neno letu la leo ni mateso katika safari ya kwenda mbinguni, ambayo ni furaha, mwishowe ni furaha. Hapa kwenye Waebrania 1:4-1-5 inatuambia kwamba huyu mwandishi anaandikia Waebrania ya kwamba mulipokea neno, lakini kwa sababu hamkuweka imani, lile neno halikuwa na uzito wote ule. Na ndio maana tunaweza tukahubiriwa ya kwamba Yesu anakuja, Yesu anarudi, lakini pasipo imani atarudi, lakini hatutamuona. Yaani kiufupi, hatutachukuliwa pamoja naye, tutabaki nyuma. Unaweza ukatabiriwa utapona, pasipo imani bure. Maandiko yanatuambia kwamba kwa hiyo, kwa kuwa bado ahadi ya kuingia rahani iko wazi, yani ahadi ya paradiso iko wazi, ahadi ya kuja kwa Yesu Kristo iko wazi, ahadi ya watakatifu kunyakuliwa iko wazi. Lakini sasa leo hatulengi sana hivyo. Leo tunalenga sana mateso ya kuingia rahani pa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa njia ya kuingia rahani kwa Bwana ni njia ambayo sio rahisi. Oh, la grace mo please. Njia ya kuingia rahani, tafakari, Biblia inaita rahani, yani ni sehemu ya raha, sio hii sehemu ya manunguniko. Mara unafika hapa unakuja na vikwazo, unaviungama, tena unatoka hiyo wiki tena unarudia na vingine vikwazo. Mahali patakatifu pa Bwana hakuna mambo ya kuungama, hakuna vikwazo eti uungame, hakuna njaa, hakuna kiu, hakuna shida, hakuna mawazo, hakuna kupenda kupendeza watu, kupendeza wanadamu. Na braseladre, unaweza aje ukapenda kumpendeza mwanadamu na wakati unaishi pamoja na Bwana wa majeshi? Haleluya. Oh, trepa. Kwa hiyo, kwa kuwa bado ahadi ya kuingia rahani iko wazi, itaendelea kuwa wazi. Bwana asifiwe sana. Lakini ahadi hiyo isipokuwa iko wazi sana, Biblia tena inatuambia aje? Tafuteni ile njia nyembamba. Yaani iko wazi, lakini njia ya hiyo wazi ni nyembamba sana. Munaelewa hiyo sehemu? Yaani iko wazi sana, yaani kumaanisha utahubiriwa hivyo mara nyingi, utafundishwa hivyo mara nyingi sana, lakini kuvielewa nitakuwa shida, ni vigumu sana kuelewa. Na sio eti hauelewi kwa sababu hautaki kuelewa. Hauelewi ni kwa sababu Ibilisi hataki uelewe. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Ibilisi anafanya chini juu atuchukue sisi wote tutupwe naye motoni, kwa sababu anajua siku zake zimefika mwisho. Na kwa sababu siku za Ibilisi ziko mwisho, oh bris trala gadre malase haleluya mola rasi trim. Kwa sababu siku za Ibilisi yani ziko mwisho kabisa. Ibilisi analeta magonjwa, tuvunjike imani. Unapiga magonjwa ushenda huko. Ibilisi analeta manunguniko ndani ya familia, unapiga manunguniko usha kutukana. Ibilisi analeta tamaa, unapigwa kwa tamaa ushaenda huko. Ubu bote ni maishara bwa mateso katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tutasoma Wathesalonike wa kwanza 3:13. Tunamwomba Mungu aimarishe mioyo yenu ili msiwe na lawama katika utakatifu mbele za Mungu wetu aliye Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana Yesu pamoja na watakatifu wote. Yaani tunamwomba Mungu. Hivi wangapi wenu huwa mnaombea wajirani nao wapate kumjua Mungu? Ombea sana majirani wako, ombea sana ndugu zako, ombea sana familia yako, na utaje majina yao, kwa sababu hapa Mungu anatumiza kwamba tuombee sana ili wakati Bwana Yesu Kristo atarudi hatukute tuko tayari, tunakamilika mbele zake. Lakini wengi wetu Bwana atarudi, Bwana kama atarudi leo hatutakuwa kabisa hatujakamilika. Kama Roho anafokafoka hapa kila siku ni kwa sababu hatujakamilika. Kama Bwana anatukaripia hapa kila siku, analeta maamri kila siku, ni kwa sababu sisi wote hapa tukingali tuna makasoro makasoro. Bwana anatuma malaika wake, Bwana anakuja mwenyewe. Wakati nilikuwa hapa nilikuwa natafakari hilo jambo. Yaani Yesu Kristo ni kama vile baba ambaye ana watoto lakini hao watoto hawamtii. Ila isipokuwa watoto hawamtii, akingali anawapenda tu kwa kiasi. Mungu sio kama baba zetu wa kimwili. Wakati hawamtii anaanza kuchafua, anaanza kutukana. Mungu utamkosea adabu, lakini mwishowe atafika na nakukosoa. Ukikubali kukosoleka tena nakupenda na moyo wote. Lakini kuna wale ambao Mungu anataka wakosoe katika hii safari ya kwenda mbinguni, wanakataa kukosoleka. Hauwezi ukampenda Mungu na wakati haupendi kutengeneza njia zako. Sasa tuelewe ya kwamba katika safari hii ya kwenda mbinguni kuna mateso, kuna balaa, kuna maneno, kuna shida. Hapa hivi tuko hapa, hatuko hapa eti. Ndio kunaweza kuwa mmoja ni wagonjwa, amekuja tu kwa sababu wagonjwa nani. Lakini mwishowe unaweza ukapona, lakini kama hautaingia katika ule ufalme wa Baba ni sawasawa na bure. Unaweza ukamtafuta Mungu, ukamlilia Mungu akupe vipawa, akuinue kwenye viwango vya kiroho, lakini anapokupa hivi viwango vya kiroho na kama haufanani amri zake, haufanani Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni sawasawa na bure. Na ndio maana tunaita Wakristo, yaani sisi ni mifano wa Yesu Kristo. Kwa kuwa Yesu hakutukana, sisi nao tusitukane. Kwa kuwa Yesu hakutamani, sisi nao tusitamani. Lakini Yesu naye alipitia sana mateso. Yesu alikuwa pamoja na Yuda ambaye ni mwanafunzi wake, alimfundisha, alimpa mamlaka, lakini mwishowe Yuda akamsaliti. Yesu Kristo aliwavumilia mambo mengi sana kwa sababu ni kama vile aliwaogota.
Sisi nao pia tuliogotwa na Bwana Yesu Kristo. Tuliogotwa kutoka Kongo, kutoka Tanzania, kutoka wapi, kama ni Mozambiki, kama ni Kenya, tuliogotwa. Tuliogotwa tupate kufika katika raha ya Mungu. Lakini isipokuwa tuliogotwa, Mungu akatupendezesha. Wallahi sekatras. Na nataka tupendeze zaidi. Tunampinga, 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 tunampinga. Hii Wathesalonike 1:3-13, tena kuna jambo la muhimu sana hapa. Tunamwomba Mungu aimarishe mioyo yenu ili msiwe na lawama katika utakatifu. Yaani ni kama vile tunamuomba Mungu, tunamuombea Mungu nyinyi ndiye ambao muingie katika ufalme wa mbingu. Ndio maana amri kuu ni penda jirani wako kama unavyojipenda mwenyewe. Yaani katika amri zote zinakamilika ndani ya hiyo amri. Yaani unapojichukia, yani unapoona mwingine kama vile ana umuhimu kuliko wewe, uko tayari kufa kwa ajili yake. Huyo ndio upendo ambao unatoka kwa Mungu. Na watakatifu ambao wataurithi ufalme wa mbingu watakuwa ni wale ambao wako tayari. Sasa je, huwa unaombea majirani yako? Wengi wetu hapa hapana. Wakati tunaomba tunajikumbuka wenyewe tu. Jirani wako anahangaika na magonjwa, unajiombea mwenyewe tu. Jirani yako yeye naye ana watoto wa guruguru, lakini unaombea watoto wako tu. Huyo wote sio Ukristo. Bwana turehemu sana. Wewe upati kazi, lakini ndugu yako naye ana kazi, unajiombea mwenyewe tu. Huyo sio Ukristo. Hakikisha unapojiombea pia unaombea na ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Tunamwomba Mungu aimarishe mioyo yenu ili msiwe na lawama. Ombea mwenzako naye asiwe na lawama mbele za Bwana. Kama una ndugu ambaye ana kasoro ya kufikafika nyuma kanisani, ibadani, muombee kwa Mungu, Mungu apate kumbadilisha. Kuna thawabu kubwa ambaye ni kubwa zaidi wakati tunaombea wengine kuliko wakati tunajiombea wenyewe. Ni siri ambayo inajulikana na waombaji tu. Lakini waombaji mara nyingi hatujiombei wenyewe. Hatujiombei wenyewe. Tunaombea watu wengine tu, watu wengine tu, watu wengine tu, watu wengine tu. Huyo ndio upendo ambao utafikisha watu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata Yesu Kristo alikuwa akiombeombea tu wa mitume. Anaombea Petro, anaombea wa Yohana, imani yao ipate kuwa kamili ili wakati atarudi nyumbani awaache hapo wawe tayari ni watakatifu na ni wakamilifu kulihubiri injili yake. Bwana asifiwe. Tuende katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 tupate kuelewa mbinu za Ibilisi na mateso yetu ambayo Ibilisi atatupitisha kila siku. Oh la la setras.
Kitabu cha Kutoka sura yake ya 5 mstari wa 3.
Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema, wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana, Bwana Mungu wetu, asije akatupigwa kwa tauni au kwa upanga.
Oh karas. Haleluya. Huyu ni mfano wa Mkristo na Ibilisi. Musa ni mfano wa Mkristo. Farao ni mfano wa Ibilisi. Hapa Musa anaenda kwa Farao, anamwambia Farao, Farao, turuhusu tule tukamwabudu Mungu wetu. Na ndio maana ni mapenzi, iliwaga ni mapenzi ya Bwana sisi wote tuwe tunamwabudu Mungu. Lakini hapa sasa Farao anakataa kuachia hao wana wa Israeli. Sasa kwa sababu Musa amekuja kwa Farao na akatoa hii sauti eti ya kwamba awafungue, wako tayari kwenda kumwabudu Mungu wao, Farao akaongezea sasa adhabu juu ya wana wa Israeli. Na ndiyo gisi sisi wote ambao tulimkubali Yesu Kristo, ndiyo maisha yetu. Tunapomkubali Yesu Kristo kwa ukamilifu, Ibilisi anaongezea adhabu.
Elewa ya kwamba wakati unamtafuta Mungu kwa bidii, ndio wakati majaribu yataongezeka katika maisha yako. Latras. Wakati unachukua maamuzi kabisa ya moyoni, ndio wakati utaanza kuona mambo hayaelekei tena sawa. Halafu utaka kujiuliza, mimi kuokoka tu sasa ndio majaribu yanaanza. Mimi kuokoka tu ndio sasa majaribu yanaanza. Sio eti majaribu yanaanza. Majaribu yakuwa yanajali na wewe, kwa sababu wewe nawe ulikuwa ni jaribu kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Na Bwana aturumie sana. Wakati haupati majaribu, elewa ya kwamba wewe ni jaribu kwa wengine. Kama watajiri wanaishi kwa amani, wanaishi kwa furaha, kama wasanii nao wanaishi kwa furaha. Eo nao ni majaribu kwa ulimwengu. Kupitia matajiri ya ulimwengu watu wanapotoka. Kupitia matajiri ya ulimwengu nchi zetu zinateswa. Tunabaki kuwa maskini, eo wanaendelea kuongezeka utajiri. Sasa eo pale kuelewa jaribu ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Farao akawapa wana wa Israeli kwa kuwa walikuwa wanawaletea nyasi, akasema hivi, hatutamuletea nyasi, mtakuwa mnajichukulia nyasi nyinyi wenyewe, lakini tena isipokuwa mtajichukulia nyasi nyinyi wenyewe, itamupaswa tena mfanye kazi ile ile. Kadiri na gisi unavyomtumikia Mungu, na ndivyo kadiri maumivu, mateso, maneno yataongezeka. Wakati unatafuta uponyaji kwenye njia ya kiuganga, hautaonaga mtu anakuja kukushimanga eti wewe naye na waganga, wewe naye na, hautaonaga. Lakini wakati unaambatana na maombi, ndio wakati utaona wewe naye na maombi, wewe naye na vitambaa. Ni kwa sababu shetani hapo sasa anaelewa. Yaani shetani hapo sasa anakutafuta. Kama ulikuwa unaenda kwa, yani ulikuwa unaenda kwake, kwa nini akusumbue? Kama ulikuwa unatafuta manini, kwa nini akusumbue? Kama unatafuta utibabu wa madaktari, mara nyingi shetani hata kusumbua. Lakini wakati unatafuta matibabu ya Mungu atakusumbua. Wakati unatafuta elimu ya kibinadamu, Ibilisi awaga anasumbua mtu sana katika masomo nini na nini. Lakini wakati unatafuta elimu ya Biblia, Ibilisi atakupiga usingizi, utashindwa kusoma Biblia. Bwana tusaidie sana. Wakati ndio maana utajikuta unatumia simu muda mrefu sana, lakini usome Biblia. Wengi wanashindwaga na haka hivi tu, wengi. Kwanza kuna hata wengi humu hawajawahi kusoma kitabu kizima, au tuseme tu Kutoka nzima, au Ayubu nzima, au Wathesalonike, hata Yuda. Yuda ni kapeji yako. Lakini kuna wengi ambao hawajasoma hata Yuda. Lakini Facebook watasoma Facebook nzima, social media wataisoma nzima. Ni kwa sababu wakati unataka kusoma Biblia, Ibilisi anajiinua. Sasa wengi kutokuelewa, kutokuwa na maarifa ya kwamba yote tu ni mateso ya safari ya kwenda mbinguni, wanashindwa kuelewa hata kama ni mateso. Ni mateso kuja kwa Mungu kila siku, Mungu nisamee, Mungu ni mateso. Ingekuwa eti mwanadamu ana moyo wa huruma kama moyo wa Mungu, hatungekuwa tunafanya fanya Mungu hivi kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki, mambo yale yale, mambo yale yale. Usifanye hiki tena unakifanya, usifanye hiki tena unakifanya. Haya yote ni mateso. Tunamsumbua Mungu bure tu. Tunamsumbua Mungu bure kwa sababu Mungu anatuwekea wazi. Maandiko yake yako wazi. Tunaelewa jaribu ni nini, lakini wakati wote jaribu inafika, tunapofusha macho tunasahau jaribu. Bwana tusaidie sana. Tunaelewa kabisa mara nyingi wakati tunafanya tendo mbaya, wakati tunatukana, uwaga tunajua hapa nikitukana huyu mtoto hapa nitakuwa nimefanya makosa. Unamtukana tu, nitaomba Mungu msamaha. Hiyo ni mateso. Tunajihangaisha wenyewe. Tunajihangaisha wenyewe. Itakuwaje sasa umetukana hapo hapo unafariki? Unakosa mbingu bure.
Bwana aturumie sana. Sijui kama mnaelewa hili somo. Tujifunze kuelewa kwamba huyu ni Ibilisi. Na kwa sababu hii huyu ni Ibilisi, anaweza akanikosesha sehemu katika ufalme wa mbingu. Anaweza akanikosea sehemu na sio hata ufalme wa mbingu, hata hapa ibadani. Kuna watu ambao wanaweza kaenda ibadani miaka hata 20 na hawakuwahi kupokea baraka hata siku hiyo, hata siku moja. Kuna watu wanaweza kaingia ibadani hata miaka 10, 40, lakini hata siku moja hawakuwahi kupokea baraka hata moja. Ni kwa sababu ya kutokuzingatia haya mambo. Wakati wote jaribu anafika. Ni kama vile jaribu, yani shetani anaonea watu. Shetani anaonea watu, na wakati watu wamepewa masilaha. Na silaha ya kumpiga shetani ni jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini silaha ambayo tumepewa watu hawajui kuitumia. Silaha ambayo tumepewa watu hawajali nayo. Tumepewa maandiko, tumepewa jina ambalo linapita majina yote, tumepewa jina ambalo linaweza likaondoa pepo, tumepewa jina ambalo linaweza likaponya wagonjwa. Lakini isipokuwa tulipewa yoyote, mwishowe Ibilisi anafika na anatuonea. Ibilisi atatuletea kaneno kamoja tu, sisi tuna lote, lakini kaneno ka Ibilisi yako kamoja kanatuangusha. Sisi tunaweza tukafundishwa hapa, naweza nikahubiri mpaka kesho, lakini nina uhakika hiyo hiyo kesho tena Ibilisi ataleta kaneno yako kamoja, unapigwa, wamekuonea. Tusikubali kuonewa na Ibilisi. Wakati wote unaona mtu anakutukana, mtu anakuangalia na jicho mbaya, mwambie Ibilisi, Ibilisi, sitakubali leo unionee. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wote unasikia hasira inaanza kuwaka ndani yako, mwambie wa hasira, wewe ni Ibilisi, sitakubali leo unionee. Tusiwe watu wa kuteswa teswa kila siku na Ibilisi, na wakati Mungu ametupa silaha. Tuwe watu, kwa kuwa maandiko ya matakatifu yanaandika kwamba kwa siku 6 mtafanya kazi, lakini siku ya 7 mtapumzika. Ile siku ya 7 ni mfano wa mbingu. Yaani kwa siku 6 tutateseka na dunia, lakini ile siku 7 ile ni siku takatifu, ni siku ambayo imekamilika, ni siku ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Oh, la tras. Usikubali katika mateso haya ambayo tutayapitia kwenda mbinguni. Yani uwe kama, yani kuna watu kama vile ni mipira ya Ibilisi. Siku ni siku anapigwa hivi tu. Kuna wengine wanaviringishwa hivi, wanaacha kama takataka. Ibilisi anaonea watu. Unakubali Ibilisi akuonee, alafu tena wewe wa kwanza tena kuja hapo kuomba msamaha. Na wakati ni mwenyewe ndo ambaye umekubali Ibilisi akuonee. Soma andiko mtumishi, Ufunuo 11 mstari wa 16
Mstari wake wa 16. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
hadi 18.
Tunasoma, na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifulifuli, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuweko, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waharibio nchi.
Haleluya. Haleluya. Mataifa walikasirika, nao wakati wa ghadhabu yako imefika. Wakati umefika wa kuwahukumu waliokufa na kuwapa thawabu watumishi wako manabii. Watumishi, Kuna thawabu ambayo imeandaliwa na Bwana ambayo hatuwezi tukaipata sehemu nyingine yote ile. Mungu ana uzima wa milele. Mungu ana uponyaji wa milele. Mungu ana elimu ya milele. Elimu ya kibinadamu haiwezi kukufikisha sehemu, ina mwisho wake katika uzee inaisha. Lakini elimu ya Mungu inikaga na mtu mpaka kifo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mateso ya kibinadamu ni temporary. Yaani unaweza kuteseka leo lakini kesho tena unakuwa furaha. Lakini unaweza kuta mtu Mungu alikuwa anaweza anamuacha ateseke hata tu wiki tu, lakini ndani ya hiyo wiki akaharibu kila kitu. Kwa sababu aliharibu kila kitu, akapewa sasa mwaka mzima ateseke. Nini? Kukubali kuteswa na Ibilisi. Usikubali Ibilisi akuonee ndani ya maisha yako. Kurudia rudilia kosa, hiyo ni kuonewa na shetani. Kurudia rudilia matusi, maneno, masengenyo, hapo unaonewa na shetani. Shetani anakucheza kama mpira na unajiita Mkristo. Siku gani shetani amemcheza Kristo kama mpira? Kuna siku Kristo amechezewa kama mpira na akaanguka? Haipo. Haipo. Na kama sisi nao ni Wakristo, tusikubali kuchezewa na shetani wakati tunafundishwa maneno hata kwa saa 2 3. Ibilisi analeta kaneno ka dakika moja anatuangusha. Sisi ni wajinga, wanadamu sisi ni wajinga sana. Ndio maana hekima ambayo ni hekima tena ya milele ni hekima ambayo inatoka kwa Mungu basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujifunze kumpiga shetani kupitia jina la Yesu Kristo na kupitia neno la Mungu, kwa kuwa safari ya kwenda mbinguni ina mateso, lakini tusikubali hayo mateso kiurahisi. Tusikubali kwa sababu tumetukanwa, sisi nao tutukane. Kwa sababu tunakasirika, tutoe hiyo hasira, hapo tumepigwa na Ibilisi. Bwana turehemu sana, na neno la Bwana lijijenge ndani yetu.